Mwenye laana utaishi laana. Ukimpata mwanamke mwenye baraka utaishi nini? Lakini mabinti zetu hawana baraka tena kwa sababu wameshakamatwa.
Yes.
Damu zao zinafanya kazi kuzimu. Baraka zao zote zinatumika. Ndio maana ukimwoa tu unafukuzwa kazi.
Amen.
Ukimwoa tu familia inakutenga. Tatizo nini? Baraka zake zilikamatwa kuzimu kupitia damu ya Yesu. Nasema hivi leo, kama baraka zako zilikamatwa kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu, leo nakombolewa. Kupitia damu ya Yesu leo nakombolewa. Mume wako lazima apate kazi nzuri. Lazima mpe mume wako baraka. Lazima mpe mume wako baraka. Haleluya. Sikia nikwambie, mwanaume akiwa hajaoa, Mungu hawezi kumpa baraka. Mungu anasubiri kwa sababu baraka za mwanaume zipo kwa kabinti fulani hivi, ndio kanajaa na baraka zako zote. Ndio maana kakikunungunikia, ukienda kazini hupati kitu. Haleluya.
Amina.
Kakinungunika tu unashangaa hupati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mwanamke ndiye sufuria ya baraka, ndiyo chungu cha baraka. Mwanamke anapoolewa anakuja na baraka kwako.
Amina.
Anakuja na nini? Na baraka. Ukimwoa tu zile baraka Mungu anaziachia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini shetani wanafanya nguvu zake zote. Anakutumia kijama fulani hivi ambacho kieleweki, kinaharibu ubikira wako. Zile damu tayari unafunga agano na mtu ambaye sio. Unaishi bila baraka. Unaenda kwa mume wako mikono mitupu, hamna kitu. Ninasema hivi, leo kila mwanamke atakayetumia damu ya Yesu hii, popote pale damu yake inaenda kufunga agano, inaachiliwa. Inaachiliwa. Baraka zako zinakujia kwa jina la Yesu. Sitanii, nakwambia kitu cha ukweli.
Amen.
Wanaume wengi wanateseka kwa sababu wake zao waliingia kwenye ndoa hawana kitu. Ukimpata mwanamke ambaye ana baraka, ukimpata tu lazima kazi ikutafute. Ukimpata tu lazima watu wakupigepigie simu. Kwanza tu kuanzia kwenye harusi watu wanasema mimi nitaleta hiki, mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya hiki. Unashangaa mambo yanakuwa simple, yanakuwa mazuri. Wakikushindwa kiroho wanakuja kimwili kabisa.
Yes.
Damu na nyama wanaharibu baraka zako. Kuna watu walifungishwa maagano kadha wa kadha, na nguvu, damu ya Yesu kazi yake ni kuvunja maagano, kukukomboa kwenye maagano mazito, maagano ambayo hata mitume hawezi kukutoa, maagano ambayo hata manabii hawezi kukutoa, maagano ambayo hata mitume watu wa Dar es Salaam hawezi kukutoa.
Yes.
Lakini kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, haya maagano yanaenda kuvunjika kupitia nguvu ya Kristo Yesu aliyefufuka baada ya siku tatu. Kila agano leo nakwambia linaenda kuvunjika. Haleluya. Leo na utume wangu najiweka pembeni. Leo Yesu Kristo anakuhudumia. Leo Yesu Kristo anakuhudumia kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana alinionyesha mwanamke ambaye anaingia anafunga ndoa, mikono yake hamna kitu. Ana zawadi ya kumpa mume wake. Ndio maana watu wengi wanasema kabla sijaoa nilikuwa vizuri, nilipooa tu ndio mwanzo wa matatizo. Na wengine waume zao waliwakimbia kwa sababu aliona maisha yake imeharibika baada ya kukuoa. Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Damu ya Yesu ina nguvu kuliko maji ya upako.
Amina. Amen.
Damu ya Yesu ni zaidi ya mafuta ya upako.
Yes. Yes.
Damu ya Yesu ni zaidi ya chumvi. Damu ya Yesu ni zaidi ya makorokoro yote unayojua. Haleluya. Ukiitumia vizuri vizuri vizuri, ninakwambia hivi, lazima ufunguliwe. Lazima tu ufunguliwe.
Amen.
Haleluya. Tatizo ni kwamba tunatumia damu ya Yesu huku watu, Yesu anakusamehe, wewe hutaki kusamehe. Unatumia damu ya Yesu, unakauzinzi unakaweka, hutaki kukatubu. Kauzinzi unakaweka, hutaki kukatubu. Unakakumbatia kazambi kako.